Kila mwaka Tanzania imekuwa ikishiriki katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi duniani. Hii inatokana na kwamba Tanzania ni nchi mwanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Katika mkutano huu tunatarajiwa kwamba zaidi ya watu 80,000 wataweza kushiriki, wakiwa viongozi wa nchi mbalimbali na viongozi wa serikali, mawaziri, wafanya biashara, wadau wa siasa, lakini bila kusahau vyombo vya habari. Tukumbuke kwamba mkutano uliofanyika Sharm el Sheikh mwaka jana umeleta mafanikio makubwa sana. Tunatarajia kwamba umeona kwamba mafanikio haya makubwa yameenda katika sekta mbalimbali. Tanzania iliweza kupata fursa ya upataji wa fedha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 18 ambazo zilielekeza katika nishati, katika sekta ya nishati. Tutakuwa na banda mahususi mwaka huu Tanzania ambayo itakuwa ikitoa mafunzo mbalimbali na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini mwetu. Lengo letu kubwa ni kwamba watu na wadau mbalimbali waweze kuifahamu Tanzania kwanza inavyoshiriki sambamba katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini fursa mbalimbali za kitalii ambao sisi ni utajiri tuliokuwa nao kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huu tutakuwa na mikutano mingine ile ambayo tunasema side event, ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kushiriki mikutano hiyo kwa lengo la kuitangaza nchi yetu. Lakini hata hivyo kutakuwa na mikutano ya uwili au tunaita bilateral meetings, ambayo mikutano hii lengo lake kubwa ni kwamba kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali kwa lengo la kutafuta fursa kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inapata fursa za kupata fedha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hali kadhalika, mawaziri ambao watashiriki katika mkutano huo na timu ya wataalamu ikiongozwa na makatibu wakuu wataweza kushiriki mikutano mbalimbali ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba mafanikio makubwa ambayo tunatarajia yaweze kupatikana katika mkutano huu wa COP28 yaweze kuwa na manufaa makubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hili ni waombe wadau mbalimbali hasa kutoka katika nchi yetu tuweze kutumia fursa hii adhimu na adimu ambayo sisi mwaka huu tumepewa heshima kubwa sana na Falme za Kiarabu kwa kupewa eneo maalum kwa kujenga banda kubwa kwa ajili ya kuonyesha mambo mbalimbali yanayotokana katika Tanzania yetu. Tukumbuke kwamba mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2023 una kauli mbiu yake, ambao kauli mbiu ya kimataifa kwa mwaka 2023 inasema Unite, Act and Deliver. Na kauli mbiu ya kitaifa nchini mwetu Tanzania kuelekea mkutano huu ni kuimarisha kilimo himilivu na uchumi wa buluu katika kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi. Imani yangu kubwa Watanzania wataweza kushiriki vizuri katika mkutano huu, na hususan wale watapata fursa ya kushiriki kule wataweza kubeba ujumbe mahususi na maalum kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.